Amani na maadili kwa viongozi wa dini. Nimeona Chadema wametoa tamko, nimeona ACT Wazalendo wametoa ile tamko, na mimi naongea, si naongea kama nani sijui. Sasa katika haya ndipo ninaona kwamba kuna makundi mbalimbali yanao. Sasa kuna Wamasai wenyewe wale Wamasai walioko pale.
Ambao ndio chimbuko la jambo lenyewe hili.
Hawako pale. Sasa wale waliohamia Msomera sijui wapi, sijui wako wapi, pengine na tutawasikia. Sasa ndipo mimi nasema kwamba ipo haja sasa tuitishe mkutano wa kitaifa wa kujadili tunatokaje hapa. Unahusisha makundi yote hayo na serikali, ili sasa tujadiliane tutatokaje, maana sisi ndio Watanzania. Pasipo yani na nini yao yote hiyo mkutano huo tujadili hilo jambo. Nikisema mkutano wa kitaifa nina maana inawezekana usizidishe hata watu 20 au 30, lakini wawakilishi kutoka makundi kama hayo.
Kwa mantiki yako ni kwamba bado hujaona solution mpaka sasa.
Sijaiona, kwa sababu solution ni kwamba serikali imewafuta wale watu kwamba hampo, wale wanasema tuko hapa. Na sasa juzi
Imefuta watu, imefuta maeneo ya mamlaka ya utawala ambao wao pia ndio waliyagawa.
ukifuta
Na wale serikali ndio ilitoa kwa kupitia mamlaka ya serikali za mitaa.
watu waliagawa kitu gani?
Si ndio wana haki ya kusema?
Sasa umenichokoza kwenye jambo ambalo sikutaka kwenda.
Si ndio tunataka tupate majibu kwamba ni eneo wao ndio walikuwa wamegawa yale maeneo ya mamlaka ya utawala, na ndio wamesema kwamba sasa hivi
Ndio nasema umenichokoza ambako sikutaka kwenda na nitaenda. Ni hivi, unapofuta kitu na kifuta kitu hicho kisajili. Sawa? Huwezi kufuta kitu ambacho hujafanya nini? Hujakisajili. Serikali haikuwatuma Wamasai pale. Iliwakuta Wamasai wako pale. Umenielewa sasa? Kwa ilivyokuta Wamasai wako pale, ndio ikaanza kuleta zile huduma za jamii wako pale.
na kuvisajili vijiji huko na vitongoji na kata zake, na wakapeleka na wataalamu wa.
Na kuvisajili wapate na kodi mle ndani. Wapate kodi mle ndani. Maana maokoto. Sasa serikali inaposema imewafuta, kuna mambo mawili. Aidha umewafuta kwamba mimi sitawapelekea hizo huduma za jamii. Mtajiongeza wenyewe. Lakini serikali haishii tu hapo, ondokeni. Ona sasa hapo unaenda kuwaambia watu ondokeni ambapo hukuwapeleka. Pale sio Yombo Vituka ambapo serikali inaenda kuwapimia watu viwanja. Pale sio Mbweni ambapo serikali ilikuwa hapo ikaenda kutumia watu viwanja, njooni na wapa na hati. Pale utachukua, utanyang'anya. Pale Mjerumani aliwakuta wale watu pale. Na katika vita tunavyoongea hizi wewe uende ukawaondoa Wahehe wote kule Iringa. Walipigana Mjerumani mwenyewe pale, akashindwa ile vita. Akashindwa kumuua Mkwawa, sio kushinda vita, akashindwa ile vita. Wahehe waliendelea kubaki pale na lugha yao. Na akawapelekea shule waelimike na nini na nini. Wako pale wamekaa. Sasa Wamasai wako pale. Wewe unasema ondokeni. Nendeni mkakae huko. Hawakuelewa. Kwa suluhisho ni tukae sasa kama tunakokwenda tukinyoshiana mikono vidole haisaidii. Wewe ukisimama pale, mimi labda nimepata nafasi ya kuongea hapa, nikamtukana yote ambaye naweza nikafikiri kwamba nitamtukana kama amesababisha jambo kama. Na yule mtu naye akatuma watu au wawakilishi wake naye wakatukana na mimi. Tukapeana majina, natumika kisiasa na mimi nasema wewe ni fisadi, itatusaidia nini? Haitatusaidia. Tumefika mahali hapa tukae kama jamii, tuongee, viongozi wa dini, viongozi wa wanasiasa katika makundi yote. Wamasai bahati nzuri wana kiongozi wao bwana. Umemwona yule kiongozi anayetoa matamko yule? Yule hawajampigia kula nini, yani wamemkubali, he is a natural leader. Unaona msikiza na kaa kimya. Wanasikiliza. Onaje kiongozi wao, tujadili tutatokaje mahali hapa.
Ukitazama ukimya wa serikali unaashiria nini baada ya kutoa tangazo hilo ambalo unasema la kufuta vijiji na maeneo mengine ya utawala, na hakuna tamko lingine lolote lilotoka, hasa baada ya hizo taasisi ulizozitaja kwamba zimetoka kupiga kelele, lakini serikali
Serikali haijakaa kimya.
haijasema chochote tena,
Serikali haijakaa kimya. Serikali
au imemaliza majukumu lake
serikali iko kazini. Ila imechukua njia fulani ya kufanyia kazi ile jambo. Mimi nimeziona njia tatu.
zilizochukuliwa na serikali
Mojawapo lile tamko lile kwamba tumefuta hapa ni action ya serikali.
bila kupiga kelele.
Asili ya, sasa ile imeamua kwenda kwenye Huko ilikuwa inajadiliana, sasa imeenda kwenye matendo kwamba tumewafuta. Ni action ya serikali, ni tamko la serikali. Serikali imepeleka jeshi la polisi pale. Liko jeshi la polisi pale jirani jirani pale. Na wanajimobilize, wamejimobilize kutoka sehemu za aina mbalimbali. Ni action ya serikali. Lakini juzi yule msemaji wao ametoa tuhuma nzito kwamba magari yalikuwa yanaleta vyakula pale Loliondo yamezuia sipakiwe vyakula sio kwenda Ngorongoro. Wamezuia sipakiwe vyakula kwenda Ngorongoro kwa Masai. Maana yake hiyo ni sanction. Sasa ni nani anayefanya hicho kitu? Ni serikali. Unless watoke kwamba waliowazuia wale kule sio serikali, ni wahuni fulani, afu tujue ni wahuni akina nani. Kwa serikali hiyo inajaribu kutafuta njia mbalimbali, lakini kwa upande mwingine naiona hekima ya serikali, kwa sababu katika hali ya namna hiyo serikali ingejitokeza kutoa tamko zito zaidi ya hayo inayoyatoa madogo madogo hayo, pengine ingekuwa ngumu zaidi. Kwa hiyo ninaiona, na hii ndio inanipa mimi nguvu ya kusema tujadiliane, kwa sababu serikali bado haijatoa tamko la mwisho. Kwa hiyo ndio wakati mzuri, pengine nasikia kelele zetu hizi, ili sasa tukubaliane sasa kwamba
Lipi sasa tamko la mwisho lipi ambalo unafikiri linasubiriwa?
haijatoa tamko la mwisho kwa sababu haijatoa tamko la mwisho, lakini pengine inajipanga. Tamko la mwisho ni kusema sisi tumeamua, tokeni hapo, tutaleta vifaru.
Unahisi unaweza ikatokea hiyo situation?
Serikali za dunia hii, kwa sababu serikali sio mtu.
Au ni dhana hiyo sasa?
Serikali, watu wanafikiria serikali pengine ni mtu mmoja aliyeko pale, na anawasikia wote anasema Mama Samia, Mama Samia. Alafu wakati mwingine namuonea huruma kwamba jamani, mambo mengine ni hivi. Mimi wakati mtoto wa mwisho wa Chifu Bandekile amefariki, ikaonekana kwamba katika nyumba ya Chifu Bandekile, maana watawala wengi katika miliki yetu, ikaonekana kwamba sasa mimi sasa
Upewe chifu.
sio nipewe uchifu, nakuwa yani automatically uchifu nazaliwa nao kwetu. Uchifu sasa kuwa msemaji sasa, kuwa msemaji wa pale sasa inatokea sasa wananiangalia kama nasema.
Lakini kuna safu yake ile.
Sasa mimi siku moja nilifikiria kwamba sasa mimi ndo msemaji sasa hapa ndo. Sasa tumekaa kikao kimoja pale, tumekaa tunashauriana. Wakaja dada zangu kwa. Alafu wanakaa, ukikaa wanakaa chini. Yaani wale wanakupa maelekezo. Kaseme hiki, kaseme hiki. Sasa wale wako useme tofauti, ndio utaona. Kwa hiyo mimi nitakaposema pale hii ni hivi na hivi na hivi, wanapiga makofi, wanainama na chini, wanapiga makofi wanawake wala kina mama.
Lakini tamko la watu wengi.
La kwao lile tamko wamenituma tu mimi lile tamko katamke.
Watu wanakujua wewe, wanakusikiliza, lakini wale wageni sasa.
Wananisikiliza mimi lakini kumbe tamko la kwao. Kwa hiyo hata
Unataka kumaanisha nini kwenye mfano wako
mfano wangu ni kwamba hata yanayoendelea mambo mengine, rais anapoapa, kama Rais Samia anapoapa pale Ikulu, anapoapa anakutanishwa na vyombo vya ulinzi na usalama na watu wengine, wanamuelekeza miko ya
kwa nafasi aliyokuwa nayo?
na kwamba fanya 1 2 3, ndio wanachomwambia, na asipofuata wanaweza kumuondoa.
Mbona umeenda mbali zaidi alafu bado unataka kutuacha njia panda?
Yani ni hivi, sio wamemweka watu, imewekwa mifumo pale, kwa hawezi
Mifumo si ya katiba na kisheria.
hiyo hiyo mifumo ya katiba na sheria hiyo ndio sasa, sio yeye. Ndio maana nasema kwamba
Waliomzunguka si washauri, lakini yeye ni mtu mwenye maamuzi ya mwisho.
wale wanampa akaseme.
Sio kushauri.
Ile ni neno tu. Kuna mambo ambayo wanashauri, lakini kuna mambo ambayo wanamwambia. Ndio maana kunakuwa na dokezo kwamba rais ana hata wateule nao wateua hawa analetewa, teua huyu, sifa ni hizi, anasoma mafaili, anasoma faili na mengine anamsemea, teua huyu, yeye anatamka, anateua, lakini wako wenyewe. CCM alikuwa anasema CCM ina wenyewe na wenyewe wapo.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.